Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ewe ndugu yangu kipenzi Muislamu, ewe ndugu yangu muumini katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya adh-dhalimu ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa nidaa, anasema wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, namna nini nyinyi amtaki kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Namna nini nyinyi amtaki kufanya juhudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walmustadhafina min arrijali wannisai walwildan, na wanyonge wapo katika wanawake, vijana na watoto wadogo wapo. Alladhina yaquluna, ambao wanasema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, ewe Mola wetu tutoe katika hiki kijiji, kwa sababu wameshikwa na hali dhaifu hali, wameshikwa hawajiwezi. Kwa maana katika hali kama hii, watukufu Islam, sisi ni katika walimu wa madrasa. Kwa hiyo tuna chaneli ya ndugu zetu ambao kama sisi tuliosoma katika madrasa hizi, kwa hiyo tunajuana kama sisi ni walimu. Kwa hiyo tunapewa ahwali ambazo wao wanajifunza huko au wanapofundisha elimu. Tunaambiwa ya kuwa, wanatuambia kuwa kuna changamoto ya misahafu, kuna changamoto ya majuzu. Sasa hizi changamoto hakuna mtatuzi isipokuwa watatuzi ni mimi na wewe Muislamu. Mimi ninayezungumza na wewe ambaye kwamba unayenisikia ndio watatuzi. Kama litakuwa limekushika na ukalihifadhi na ukajua hii ni dhima katika mustadhafina, wanyonge ni katika hao. Tumeenda sehemu, tumeifika hiyo sehemu, tumekuta kuna chuo ambacho msahafu mmoja kama huu, watu wanafunzi wanapokezana, akishasoma huyu Suratul Fatiha anakuja anasoma mwingine Suratul Fatiha mpaka msahafu wenyewe huo unakaribia kuchoka. Sasa hii ni dhima mtukufu Muislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakayejifunza Qur'ani na kaifundisha Qur'ani. Watukufu Islamu, huku mjini ahlan wa sahla, mashallah, watu wapo wengi wanaosoma na wanaosomesha na Qur'ani na vitabu vipo, lakini kuna ndugu zetu wanasoma katika mazingira duni ambayo ni miongoni mwa maduni, vifaa vya usomaji, mikeka, vitandiko hakuna. Kwa hivyo insha Allah, kama nilivyotanguliza hii aya, basi tufanye juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu asa huenda akatupatia pepo na akatuepusha na moto pasi na hesabu. Allah atufahamishe utukufu Islamu. Na sisi tunapatikana katika kituo cha Bida Bida Dua Center. Yoyote yule ambaye kwamba atakayejaliwa kupata juzuu 3, 10, 20, bikadri mastataa, kwa kiasi ambacho atakachoweza atuletee. Naamini Allah atatufahamisha inshallah. Asalamu.